Faida za kujamba. Inaweza ikawa jambo la ajabu kidogo kwa desturi zetu sisi, lakini nafahamu sana kwamba wengi tumeona kujamba ni kitendo kisicho cha adabu, na wengi mnafananisha kujamba na kuwa nusu ya haja kubwa. Leo naomba nibadili mawazo yenu hayo ambayo mlionayo, nikupe sababu ambazo zinakufanya ujivunie kila saa unapokuwa unajamba, kwani kama ulikuwa hujui kujamba ni afya, kama ulikuwa unajua basi ni vyema na haki. Labda tu mtu anaweza kana jiuliza hivi kujamba inatokana na nini? Sasa mara nyingi sana kujamba huwa ni kero sana kwa wanaozunguka, lakini ni muhimu sana kwako wewe muhusika, hasa kama unapenda kuwa na afya nzuri ya tumbo. Kijambo ni mchanganyiko wa gesi mbalimbali zifuatazo tumboni. Ya kwanza, 9% ni gesi ya nitrogen na 21% ni gesi ya hydrogen, 9% ni gesi ya carbon dioxide, 7% ni gesi ya methane, 4% ni gesi ya oxygen, 1% ni gesi ya hydrogen sulfide, ambayo hii ndio huleta harufu ya kijambo, na hii hutokana na aina ya chakula ulichokula. Watu wengi hujamba wakiwa katika hali ya kuto kujielewa, hasa nyakati za usiku, mwili ukiwa umepumzika, yaani wakati umelala, huku wengine wakijamba kwa kujitutumua kabisa mchana kwa upee.
Cold weather.
So kujizuia kujamba yaweza kuwa jambo la busara sana na la kistaarabu mbele za watu, lakini sio kitu kizuri sana kwa tumbo na afya yako. Sasa zifuatazo ni faida 7 za kujamba ambazo ulikuwa huzijui. Kama ulikuwa unajua basi ni vyema na haki. Kabla sijaanza kuzitaja faida hizi, kama unasikia kujamba, hebu jamba kwanza alafu tuendelee.
Weather.
Si ni afya bwana. Haya, faida ya kwanza ni kupunguza kuvimbiwa. Mara nyingi ulaji wa ulafi na kula kama mbuzi bila kipimo hupelekea kuvimbiwa na tumbo linajaa gesi. Kuna watu hukosea na kudhani kwamba kujitapisha inaweza kuondoa gesi tumboni. Hiyo sio sahihi. Njia sahihi ya kudeal na kuvimbiwa ni kupitia kujamba, kwani unakuwa unapunguza au unamaliza kabisa gesi iliyokuwa imejaa tumboni. Ila ushauri tu, kama umevimbiwa alafu ukajamba mbele ya kadamnasi, harufu yake ni kama ya mzoga wa paka. Unajua mzoga wa paka eh? Kwa hiyo cha msingi tafuta faragha kidogo ili uweze kudeal na hii issue. Faida ya pili ni kubalance diet. Sasa hapa kwenye kubalance diet hapa, kama naona maslay queen watakavyoanza kujamba jamba ovyo ovyo mitaani, wakiamini kwamba wana support diet yao. Ila hii ni kwa wataalam kidogo, wale wanaojua kufuatilia harufu za vijambo vyao. Kama ukiwa makini na vijambo vyako, hasa harufu, kama umepata lishe bora au la. Kama unakula sana nyama nyekundu, basi kijambo chako kitanuka zaidi. Najua hii ina ufafanuzi kitaalam zaidi, so ipo siku nitakufafanulia kwa nini unapokula nyama nyekundu kijambo chako kinakuwa kinanuka zaidi.
Let's have a smell, all right. Ooh, wafting, wafting. Oh, everyone likes their own brand, don't they?
Kama unakula vyakula vyenye mafuta ya asili kama karanga, korosho, utajamba sawa na anayekula nyama nyekundu, ila cha kwako hakitanuka sana.
This is magic. All right, analysis. Let's have a smell, all right. Ooh, wafting, wafting. Oh, everyone likes their own brand, don't they?
Lakini kama umekula maharage sana, ndo inatokea ile hali watu wanakuwa wanauliza, kwani huko tumboni umeoza au dampo kuu limehamia hapo?
This is magic. All right, analysis.
Kwa hiyo kuna hivi vyakula ambavyo vitakufanya wewe uweze kujua kama umekula balanced diet au umekula tu. Faida ya tatu ni kupunguza maumivu ya tumbo. Unaweza kuzuia kijambo sababu tu sehemu uliopo hairuhusu wewe kujamba. Ni sawa, tunaelewa sababu za kufanya hivyo, ila sasa tambua kwamba waweza kuwa unajiletea mabaya kuliko mazuri. Kwa kuzuia kujamba, unaweza pata maumivu ya tumbo yanayofahamika kitaalam kama intestinal distension. Maumivu haya yanaweza kuwa serious sana, hivyo kuliko kuforce kuzuia kijambo ni bora ukaachia tu. Jambo jema ni kwamba kama unasumbuliwa na shida hii, basi unapojamba mara moja maumivu haya hupungua ama kuisha kabisa. Jaribu kumassage tumbo lako ili kuruhusu mzunguko wa hewa kama bado maumivu yataendelea. Faida ya nne ni kuimarisha afya ya utumbo mnene. Kama wewe ni maarufu kwa kuzuia vijambo, hasa kina dada, basi unaweza kupata matatizo makubwa sana kwenye utumbo wako mpana. Pia kama unataka kuchakachua kijambo kilichokuja, unaweza pia kuleta madhara. Yaani hapa nazungumzia wale ambao wana force kitu kimekuja cha loudspeaker, alafu yeye anaamua kukifanya kiwe silence. Ana kimute kinatoka. Haya bwana, turudi sasa. Labda unakuta mwingine kimekuja cha taratibu Na yeye anataka kulazimisha kisikike mpaka mtaa wa pili. Watu wengi wanaozuia vijambo wana hatari ya kupata magonjwa ya hemorrhoid, na hata madaktari huwashauri watu kujamba pale wanaposikia hali hii. Japo kujamba kwako wewe kunaweza kuwa kuna kera watu wengine, lakini afya yako ni muhimu sana kuliko watu wengine watakavyokuwa wanafikiria kuhusu wewe. Faida ya tano ya afya ni kunusa kijambo, na najua watu wengi hawatakubaliana na hili kirahisi, lakini inasemekana kwamba asilimia kubwa ya watu wanaopenda kunusa harufu za vijambo vyao hasa wanapokuwa sehemu faragha, yani sehemu ya siri. Wanasayansi wanaamini kwamba kunusa kijambo au hapa jitahidi tu kiwe cha kwako, yani isiwe kiwe cha mtu mwingine, kwa sababu unaweza ukawa taira. Kuna watu wanajamba. Kwa hiyo kunusa kijambo chako ni moja kati ya vitu muhimu sana katika afya ya mwanadamu, kwani gesi aina ya hydrogen sulfide inategemewa kwenye utumbo wakati wa mmeng'enyaji wa chakula, lakini pia husaidia kupunguza uharibifu wa seli aina ya mitochondria. Hivyo kunusa kijambo chako kunaweza kukupunguzia chance ya kupata magonjwa ya moyo na kiharusi. Faida ya sita, kujamba husaidia mtu kujua allergy mbalimbali za chakula. Sasa kujamba pale mwili wako unapotaka waweza kusaidia daktari au mtu mwenye uelewa na masuala ya vyakula na allergy kutambua kama una allergy na chakula gani. Kujamba sana baada ya kula aina fulani ya chakula kunaweza kuashiria kwamba una allergy na chakula hicho. Hivyo kama utakuwa unafuatilia ni muda gani wewe unajamba sana na ni baada ya kula chakula gani, unaweza kufahamu ni chakula gani sio kizuri kwa afya yako kama pizza au mayai. Faida ya saba na ya mwisho, kujamba ni starehe. Ndugu yangu, kujamba ni starehe. Watu wengi hujamba kwa sababu ya furaha au amani wanaoipata wakati wanajamba. Unajua ukijamba unapata kama relief fulani hivi. Kwa hiyo kujamba ni moja kati ya kitendo cha starehe, na kujamba kunafanya urelax na ujisikie uko comfortable, lakini pia kujamba hupoteza mawazo. Naamini mpaka sasa kujamba kwako sio kitu cha ajabu kwa wengi wenu, na nimeona kwamba haikuwa makosa sisi kuwa tunajamba, ila ni kitendo cha muhimu sana mwilini kwetu kama ilivyo kwa matendo mengine. Sasa hizi zilikuwa ni faida 7 za kujamba, na ni kwa nini muhimu sana kujamba pale ambapo unasikia kimekuja. Epuka kujizuia, epuka kubana kijambo, kwani si vizuri kwa afya yako. Tuandikie chini comment yako, tuambie umefurahia nini zaidi kwenye topic ya leo na kwa namna gani umejifunza zaidi. Na zaidi tu nikukumbushe usisahau kusubscribe katika channel yetu ili huwe unapata updates kama hizi mara kwa mara. My big name is Eve Christopher. Kwa sasa I'm signing out, ila